Picha inaanza tukimwona mwamba mmoja kipande cha jikoni akiwa anapata msosi. Akiwa kwenye tukio anawashiwa moto na mtoto wa mwenye nyumba.
Unafanya nini?
Nachukua chakula tu. Mwamba hajakaa sawa, kula za uso. Sio kidogo na wewe, kula za uso.
Umenipiga mama, amenipiga.
Huyo anakimbia kwa mama yake chapu. Eish, kumbe mchizi alikuwa na imagine muda wote mzee.
Nini? Mbona unaniangalia kama unataka kunipiga? Endelea tu nipige.
Kwenye moja na mbili bidada anainua mkono. Haraka mwamba akamwahi na kumbana mikono.
Niache, unaniumiza, niache.
Unajiamini nini kuinua mikono yako kwangu? Au kwa sababu namfanyia mama yako kazi ndio unafikiri unanimudu, sio? Nisikilize Angel, ukijaribu tena huo ujinga nitahakikisha unaiona sura yangu ya pili. Hehe, Angel alichokonoa mzinga wa nyuki bana. Basi kujua alifikaje hapa, tuna roll back the story mpaka mwanzo kabisa. Karibu tena katika ulimwengu wa movie. Leo nafanya recap ya movie yenye love story na drama iliyotoka mwaka 2025 kwa jina la When Pride Meets Love. Spoilers ahead, watch out and take care. Basi movie inaanza tukimwona mzee mmoja akiwa ametulia zake mjengoni. Kagonga nne na hana stress wala nini. Sio muda anatokea boss lady na tunaona mahaba kama yote kati ya wanandoa hao. Mzee mtu anakwenda kwa jina la Damian na mke wake Lucy. Wakiwa wametulia pale sebleni, binti yao kwa jina la Angel anawasurprise kwa kuwatembelea baada ya muda mrefu sana akiwa huko jeshini. Na hapo tunaona hugs nzito nzito kweli kati ya Angel na wazazi wake wakiwa wamefurahi sana kumuona binti yao baada ya muda mrefu sana. Basi ile baada ya muda wa msosi tunaona akicheka na kuongea huku akienjoy chakula pamoja. Wakiwa katika mazungumzo, Mr. Damian anamuuliza binti yake kuwa na mpango gani baada ya graduation. Kusikia hivyo, mama mtu nuru yote inamuishia usoni.
Dadi, mpango gani tena? Nimetoka kugraduate juzi tu. Ndiyo, lakini lazima kuna kitu unaweza kufanya mwanangu. Sawa dadi, mpango wenyewe ni kukaa nyumbani tu, nikipata chochote cha kufanya nitafanya.
Hehe, mtoto hataki shida huyu. Hapana Angel, huwezi kuwa unakaa nyumbani tu. Maisha ni magumu sana huko mtaani, lazima uwe na mpango na mkakati hata kama ni mmoja.
Dadi, mipango na mikakati ni ya baadaye. Hata hivyo sisi ni matajiri.
Hicho sio ninachomaanisha Angel. Ndio najua tuna hela, lakini inabidi ufanye kazi. Maisha yana sababu Angel. Mama mtu analipenda sana yai lake, hivyo anamtetea binti yake na kumwambia Mr. Damian ampe muda ili afikirie cha kufanya. Basi upande mwingine tunamwona mwamba kwa jina la Lei akitoka kwa mshikaji wake Dan huku akiwa amechoka sana. Hiyo ni baada ya mahangaiko ya kutafuta kazi mtaani na amefua dafu.
Vipi mwanangu, umepata kazi? Hamna kitu kabisa msela wangu.
Yaani nimezunguka mpaka nimechoka. Naelewa bro, sema usikate tamaa. Bro, nimetafuta sana kazi lakini sijapata chochote. Nimechoka sasa.
Ah, mapema hivi ushaanza kukata tamaa mwanangu. Empambania kombe msela wangu.
Lei analalamika sana kuwa na vigezo vyote lakini hapati kazi hata moja. Hehe, mtaa haujawahi kuona formula moja kabisa. Basi miezi miwili mbele tunamwona Emmanuel mdogo wake na Lea akijiandaa kwenda jeshini. Kwenye moja na mbili braza mtu anampa moyo mdogo wake. Dogo, nataka kwa kazi, si unaelewa sisi ndio tumebaki kwenye hii familia. Hamna baba, mama wala mdogo. Kwa hiyo usiniangushe mdogo wangu. Kaka mtu ni mtu wa motivation balaa na anashusha mistari ya motivation kama yote kumtia nguvu mdogo wake. Na baada ya hapo anamwaga. Basi upande wa pili kwa boss lady tunamuona akiwa tayari kwenda kazini. Akiwa pale sebleni, yani tunaona affection kama zote kati ya mama na mtoto wake. Na baada ya hapo anaondoka. Muda mchache baada ya boss lady kusepa, Angel anamwashia moto mfanyakazi wao Nadia.
Ona sasa, umevunja glasi.
Nadia ni kuomba msamaha tu, lakini mtoto wa boss lady haelewi kabisa. Angel anamshushia Nadia kashfa nzito nzito kinoma, na baada ya hapo anamwambia,
naenda sokoni, nikirudi nataka niikute nyumba yote safi. Sawa madam.
Nadia atafanyaje sasa? Ndio anapopatia ugali lazima akaze hivyo hivyo. Kipande cha mtaani tunamwona Lei na CV zake akimsubiri bodaboda ili amwaishe kwenye interview. Hajakaa sawa, mara kuna gari spidi 100 linapita kwenye dimbwi na kumrushia maji machafu kwenye nguo zake. Yaani mwamba aliwaka balaa akilikimbiza lile gari. Wewe subiri, umefanya nini sasa? Cha kushangaza anayeshuka kwenye lile gari ni Angel mwenyewe.
Ah, hiyo ndo sababu unanipigia kelele.
Kwani wewe ulichonifanyia? Hapa nilikuwa naenda kwenye interview, nafanyaje sasa?
Kwani mimi nilikwambia ukae pale?
Kwa uendeshaji ule hata nikikaa juu ya bati bado ungenichafua tu.
Unajua nini? Najua unachokitaka.
Haraka bidada anafungua gari na kuchukua vibunda kisha anampatia mwamba.
Hicho si ndio unataka, sio? Kazitumie kununua pamba kali na sio hivyo viwalo vyako unavyovivaa.
Baada ya tukio hilo, Angel anapanda gari na kusepa pale. Mwamba anabaki akijishauri cha kufanya kwani muda wa interview umeshakaribia. Basi baada ya muda kidogo Mwamba anafika kwenye interview akiwa amechelewa sana. Halafu interview yenyewe ilikuwa kwa boss lady. Yaani anakula za mtoto na anakula za mama. Mwamba alijieleza sana sababu za kuchelewa lakini boss lady hakumuelewa hata kidogo. Ni huzuni sana, yaani Mwamba anabaki kwenye mataa tu na pamba zake kali. Basi baada ya lapcha lapcha siku hiyo tunamwona boss lady na mume wake wakipata chakula cha pamoja. Ubuyu ukaanza sasa.
Mpenzi, leo nimekutana na Femi rafiki yako na nimeshangaa sana kumwona bado anaendesha ile Toyota aliyokuwa nayo miaka 7 iliyopita.
Lucy, kwani kuna shida akiwa nalo?
Ndiyo baby, kuna shida. Yaani hawazi hata kuwa watu watasema nini wakimwona anaendesha kile chuma chakavu.
Lucy, sio kila mtu anaishi maisha yake kwa kuangalia watu wanasema nini.
Labda hana haja ya kulibadilisha. Kwani kuna shida na hayo maamuzi? Ndiyo, kuna shida, au labda hana hela. Kwani ni muhimu kubadilisha gari kila mwaka?
Mmoja mara moja ukifuata ushauri wa daktari. Mpenzi, Femi atabadilisha gari lake kama itamlazimu kununua gari jipya, sio kwa sababu ya maneno ya watu. Yaani Mr. Damian hana nyingi kabisa. Baada ya somo hilo pale sebleni tunapelekwa kwa Angel na pale tunamwona akiwa chumbani kwake na rafiki yake Mona. Kwenye ubuyu hapa na pale Angel anamwambia rafiki yake,
Shoga, huwezi amini. Yaani leo nimeshangaa sana kumuona Anita kavaa fashion za mwaka juzi. Umesema? Sikutanii. Na yale mashauzi yake kumbe hana hela kabisa. Acha tu, ilibaki kidogo kuwa nimwambie nguo zake zimepitwa na wakati.
Hehe, mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani Angel namuona ni wadada wa fashion, ikitoka brandi mpya tu haraka wanayo. Basi upande wa pili tunamwona Dani akimshauri Ray awe dereva wa Uber au Bolt ili angalau apate chochote kitu. Hehe, mwamba anaruka mita 100. Bro, Uber? He, ndiyo. Mimi huyo. Ah, bro, mbona unanidharau sana mwanangu?
Bro, nina vyeo, mimi ni graduate, nina GPA ya 4.5. Naanzaje kuendesha Uber au Bolt mzee? Hemu acha zako mwanangu.
Hehe, vyeo gani bro?
Eti vyeo. Kwa hiyo hapo unaona una vyeo sio? Hem, niambie vyeo gani mwanangu?
Mwamba Dani anampiga mshikaji wake kwenye mshono ni balaa. Yaani unaona aibu kutafuta hela kisa umegraduate? Umesahau kuwa watu wanalisha familia kupitia hiyo kazi? Hem, fikiria mwanangu, kuliko kukaa tu na kuzunguka kila siku, kwa nini usijishikize kwenye Uber au Bolt na wakati huo unafanya huo mchongo huku unaendelea kutafuta kazi unayoitaka? Na ukizingatia ni kwa muda tu. Yaani mwamba leo anakuwa mpole balaa.
Ila kweli msela wangu, ndiyo ni kweli, inabidi ufanye huo mchongo mzee. Sawa mshikaji wangu, ngoja nipambanie kombe.
Basi siku iliyofuata ile asubuhi tunamwona Mr. Damian akiwa anajiandaa kwenda kufanya mazoezi. Katika moment hiyo Mr. Damian anaongea maneno mawili matatu na mke wake na anamwambia muandalie chakula kizuri sana kabla hajarudi, kwani atarudi na njaa sana. Na baada ya hapo Mr. Damian anaondoka. Basi upande wa pili tunamwona Ray akiwa ashapata kazi ya kuwa dereva wa Uber. Mshikaji wake anamsifia sana, umefanya vizuri sana msela wangu, huu mwanzo sio mbaya. Baada ya motivation kama zote, mwamba Ray anasepa na gari lake la Uber. Basi kipande cha huku mjini tunamwona Mr. Damian akiwa ameanguka chini. Sijui ndio pressure au ni ajali. Wahuni wamemzunguka tu akimwombea msaada. Sio muda Ray anakatiza mitaa ile na anaona umati wa watu. Basi haraka anaenda kucheki kinachoendelea. Anapofika pale anamwona Mr. Damian akiwa hoi balaa. Hivyo anawaambia wahuni wamsaidie kumbeba na kumpeleka kwenye gari lake ili amwaishe hospital haraka. Naam, na haraka wahuni wanafanya hivyo. Basi mwamba anapofika hospital anapiga namba ya mwisho kwenye simu ya Mr. Damian na kumjulisha mtu huyo kuwa Mr. Damian yupo hoi hospitalini. Kwa upande wa mchizi Ray tunamwona akimsubiri mtu aliyeongea naye kwenye simu. Basi bila kuchelewa Boss Lady anafika pale hospitalini kwani yeye ndo alipokea taarifa kutoka kwa Ray. Yaani Boss Lady anafika na wenge kama lote.
Yupo wapi mpenzi wangu?
Yupo ICU anatibiwa. Si akataka aende bwana.
Ngoja kwanza, hairuhusiwi kwenda. Nini kimetokea jamani? Nini kimetokea?
Alipata ajali ya pikipiki lakini nafikiri kila kitu kitakuwa sawa tu madam. Boss Lady aliomba sana mpenzi wake apone.
Jamani, ni huyu tu, sina mwingine mimi.
Naam, baada ya masaa mengi dokta anaenda kuongea nao na kuwapatia taarifa juu ya hali ya mgonjwa. Haraka Boss Lady anambananiza MD.
Dokta, mpenzi wangu anaendeleaje?
Samahani sana madam, lakini tumejaribu kila tuliwezalo kuokoa maisha yake na hatujafanikiwa kabisa. Baada ya taarifa hizo dokta anaondoka pale. Kusikia hivyo Boss Lady alichanganyikiwa balaa hadi akazima pale pale. Ray naye alipagawa sana kwani huku ana Boss Lady na huku ana Mr. Damian na hajui chochote cha kufanya, ni kuita dokta, dokta. Basi baada ya hapo usiku huo pale nyumbani kwa Boss Lady ilikuwa ni majonzi tu. Boss Lady alilia sana kwa uchungu pale sebleni, hivyo Ray alimtia moyo na kumfariji akiwaahidi kuwatembelea tena siku nyingine ili kuwajulia hali. Baada ya mazungumzo hayo Ray anaondoka pale na kwenda kupoa kwa mshikaji wake. Hakuna aliyeweza kulala kabisa usiku huo. Upande wa Angel tunamwona akilia huku akishika picha ya baba yake Mr. Damian. Na upande wa pili Boss Lady kitanda kilikuwa kikubwa sana kwani ilikuwa kila akipapasa kumtafuta mpenzi wake hamuoni, na that time ni forever. Basi siku kadhaa mbele baada ya kumstiri Mr. Damian, Ray anaenda kuwatembelea kama alivyoahidi. Ray anapofika pale sebleni anakutana na Angel. Yaani kashfa kama zote.
Unataka tukusaidie nini? Nimekuja kuwajulia hali tu. Tuko poa kwa sasa, unaweza ukaondoka tu.
Kabla hajasepa sura ya mwamba inamrudia kichwani.
Subiri, mbona sura yako sio ngeni machoni kwangu?
Ndiyo, sio ngeni. Mimi ni yule mtu uliyenichafua na maji machafu kwa gari lako na ukanipatia hela kwa kashfa nyingi ile siku pale barabarani.
Oh, kumbe. Pole kuhusu hilo. Unaweza ukaondoka sasa. Cha kuongezea usije hapa tena, kwani wewe sio ndugu yetu wala family friend.
Afu kwanza nikiona sura yako inanikumbusha tukio la baba yangu tu. Basi mwamba kinyonge anaufuata mlango ili aondoke. Kabla hajasepa Boss Lady anamuona.
Ray, umekuja?
Ndiyo madam, nimekuja niwajulie hali tu.
Asante, karibu sana.
Sura mwamba inamrudia na Boss Lady tena.
Alafu mbona kama sura yako sio ngeni ukiachana na pale hospitalini?
Ndiyo madam, tulikutana siku nimekuja kukuomba kazi kwenye kampuni yako, lakini kwa bahati mbaya nilichelewa na hukunipatia kazi.
Oh, ndiyo ni kweli.
Ndiyo madam, na nilichelewa kwa sababu binti yako alichafua nguo zangu za interview kwa kunirushia maji machafu na gari lake. Hivyo nikalazimika nikanunue nguo nyingine ili niwahi, lakini sikufanikiwa kwenye hilo.
Oh, pole sana. Mama, unaongea naye nini? Si umwambie aondoke. Ray, emka hapo nisubiri.
Nipo naandaa chakula cha pamoja.
Angel alimind huyo. Basi upande wa nje tunamwona Nadia akiwa anapata msosi. Sio muda Angel anatokea nje na kumkuta akiwa anakula. Haraka anamwashia moto.
Unafanya nini? Nakula. Unakula. Unatoa wapi ujasiri wa kula baada ya kifo cha bosi wako? Una akili kweli au unasherehekea kifo chake?
Kichwani kwa Nadia maswali ni mengi sana, kwani hajui kwa nini anafanyiwa vile.
Haya, bebe hicho chakula na utangulie nje.
Hiyo ni ruti ya moja kwa moja mpaka kwenda kwenye dustbin.
Haya, mwaga hicho chakula humo.
Eh?
Hujanisikia au?
Basi kinyonge Nadia anamwaga kile chakula. Hehe, sema sio kizembe, kingine anaweka mfukoni kwa ajili ya baadaye. Upande wa ndani Rusi anamwomba Ray msamaha kwa kilichojitokeza siku ya interview. Kwenye moja na mbili boss lady anamuuliza,
Kwa hiyo sasa hivi unaendesha Uber?
Ndiyo madam. Hiyo ni kwa sababu nilishindwa kabisa kupata kazi, hivyo nikaona nijishikize hapo kwa muda.
Unaonaje nikikufanya dereva wangu na nikakulipa mara mbili ya unachokipata kwenye hiyo kazi?
Mwamba alipagawa balaa, kwani ni step kubwa kutoka alipo. Mwamba hakukubali moja kwa moja, alimwomba muda wa kufikiria, hivyo boss lady akamwambia akiwa tayari amjulishe tu. Na baada ya hapo Mwamba anasepa. Boss lady anaporudi kwa mshikaji wake anamwambia kuhusu mchongo alioupata wa kumwendesha boss lady.
Ehe, kwa hiyo ulimwambia nini mwanangu?
Nilimwambia nitalifikiria.
Eh? Hivi unasikia unachokiongea kweli mwanangu? Unafikiria nini sasa hapo bro? Umeshaambiwa unalipwa mara mbili ya mshahara wako. Mara mbili bro. Hapo unawaza nini tena?
Mwamba Dan hajawahi kukwepesha kabisa kwa rafiki yake. Na huwezi jua, labda kwenye huo huo mchongo ukapata na upenyo wa kazi kwenye kampuni yake. Bro, hemu usichezee hii nafasi kwa kweli. Bahati kama hizo hazitokei kwa kila mtu ujue. Ila kweli bro, umenena, ngoja nifanye hivyo. Basi siku kadhaa mbele tunamwona Mwamba Lei akiwa anasafisha gari la Boss Lady. Yote ni baada ya ule ushauri mzito kutoka kwa rafiki yake Dan, hivyo akaamua kuwa dereva wa Boss Lady. Akiwa pale nje anasafisha ndinga, sio muda Angel anatokea nje na kumkuta Mwamba yupo bize tu. Baada ya kumuona anacheka kinoma na kashfa juu.
Kwa hiyo unasafisha gari la mama yangu, sio?
Mwamba anamwangalia tu afa asemi kitu.
Kwa hiyo njia zako zimekuleta mpaka hapa nyumbani kwetu.
Binti, nafanya hii kazi kwa kuwa mama yako ameniajiri kuwa dereva wake. Kusikia vile mudi ya Angel inakata balaa.
Hapana, haiwezekani.
Yaani haraka Angel anawahi kwenda kuongea na mama yake ndani. Akiwa sebleni, Angel anamwambia mama yake,
Mama, nataka tuongee. Ndiyo Angel, niambie. Umewaza nini kumwajiri Ray hapa kwetu? Kwani kuna shida? Ndiyo mama, kuna shida. Shida ipi hiyo Angel? Kwani nikimwangalia naona anahitaji kazi. Na ametusaidia sana kipindi cha msiba, na ukizingatia nimempatia hiyo kazi baada ya vituko tulivyomfanyia. Mama, nataka aondoke kwenye hii nyumba. Pole kipenzi, lakini haendi kokote. Na kuanzia sasa Ray ni mmoja wa familia yetu. Hehe. Mama umesema? Sirudii mara mbili Angel. Sawa, kama hutomuondoa humu ndani, hiyo kazi nitaifanya mimi. Nitafurahi sana kukuona ukijaribu kipenzi.
Mama mtu haweweseki kabisa. Kwa upande wa Angel, yeye alimind kinoma, lakini mama mtu hana nyingi, akaendelea na hesabu zake tu. Basi siku iliyofuata ile mida mchana tunamwona Nadia akimpelekea Ray msosi mzito. Mambo ya pilau kuku na vikorombwezo kama vyote, bila kusahau maji baridi. Yaani mshikaji alikinua kinoma baada ya kuona msosi ulivyo mzito tena wa viwango. Basi baada ya msosi tunamwona mshikaji akiwa amepitiwa na usingizi mzito sana pale nje. Sio muda madamu wake anatokea na anamkuta muuni kwenye usingizi mzito ni balaa. Hivyo anamwamsha.
Ray, we Ray.
Yaani mwamba na wengi kama lote.
Upo sawa kweli? Ah, nipo sawa tu. Mbona kama umechoka sana?
Hapana, nipo sawa tu madam. Vipi, unataka kutoka?
Ndiyo, nataka niende mjini. Basi sawa, ngoja nikupeleke.
Bila kupoteza muda, madamu wake anapanda gari. Mwamba haelewi kabisa imekuwaje mpaka na usingizi mzito kiasi hicho. Yaani ni mwendo wa kuyumbayumba tu huku akiwa anautafuta mlango wa dereva. Baada ya hapo tunawaona wakiondoka. Basi wakiwa barabarani, Mwamba na usingizi kama wote, hivyo anamrusharusha boss lady huko nyuma ya siti. Ni mwendo wa kumpitisha kwenye mabonde tu. Mwamba anajikaza lakini hafui dafu kabisa. Hivyo boss lady anamwambia asimamishe gari.
Lei, emsimamisha gari. Unataka tupate ajali au? Pole madam, lakini sijui kabisa nini kimenitokea. Nashangaa ghafla tu nimeshikwa na usingizi mzito kama huu. Sawa Lei, naelewa.
Baada ya kusema hivyo wanabadilishana siti ili boss lady aendeshe gari na Lei akapumzike. Hehe, yani mwamba Lei kapigwa na kipupo kizito sana cha usingizi. Basi upande wa pili tunamwona Mona akimlaumu Angel kwa kuweka dawa ya usingizi kwenye chakula cha Lei.
Angel, hivi ulifikiria nini kufanya hivyo? Au umesahau kwamba Lei ni dereva wa gari la mama yako? Haya, niambie, kwa mfano ikitokea ukapata ajali huko barabarani, unabaki na nani sasa?
Kusikia vile Angel anashtuka kwani hakuliwaza hilo kabisa.
Na sasa hivi wapo barabarani, unafanyaje sasa?
Haraka Angel anampigia mama yake kujua kama yupo salama na anafurahi kusikia sauti yake. Baada ya kumjulia hali, anamuulizia Lei na mama yake anamwambia kuwa alimrudisha nyumbani akapumzike kwani alikuwa anaonekana kachoka sana. Hapo ndo kisukari cha Angel kinashuka sasa.
Amesemaje? Yupo salama? Ndiyo, yupo salama. Amesema anajiendesha mwenyewe kwani alimrudisha Ray akapumzike. Usirudie huo ujinga tena Angel.
Kinyonge bidada anakubali kwani anajua aliyakoroga mambo. Basi hiyo baadaye tunamwona Angel akishuka kumtafuta Nadia lakini hamuoni. Hivyo anaenda jikoni na anashangaa kumkuta Mwamba akiwa anapakua msosi. Akiwa kwenye tukio anawashiwa moto na mtoto wa mwenye nyumba.
Unafanya nini?
Nachukua chakula tu. Mwamba hajakaa sawa, kula za uso. Sio kidogo na wewe, kula za uso.
Umenipiga mama, amenipiga.
Huyo anakimbia kwa mama yake chap. Eish, kumbe mchizi alikuwa na imagine muda wote mzee.
Nini? Mbona unaniangalia kama unataka kunipiga? Endelea tu nipige.
Kwenye moja na mbili bidada anainua mkono. Haraka mwamba akamwahi na kumbana mikono.
Niache, unaniumiza. Niache.
Unajiamini nini kuinua mikono yako kwangu? Au kwa sababu namfanyia mama yako kazi ndio unafikiri unanimudu, sio? Nisikilize Angel, ukijaribu tena huo ujinga nitahakikisha unaiona sura yangu ya pili. Angel anakuwa mpole kinoma, kwani mbarabai si ndio kaisha mbana bana. Yaani Angel remind kinoma, hivyo akaondoka pale kwa hasira. Basi siku iliyofuata pale nje tunamwona Lea akiwa anaosha gari la bosi wake. Sio muda boss lady anatoka nje na kumuona. Akiwa pale ni mwendo wa kumchola tu mwamba, namna kama ameanza kumuelewa hivi. Kwa upande wa nyuma Angel anamshtukia mama yake, lakini boss lady hamuoni kabisa. Hehe, love is blind. Yupo mbali sana kimawazo. Haraka Angel anamkatisha.
Mama, mbona unamwangalia sana Ray? Hapana, nilikuwa naangalia gari tu.
Ilikuwa ni gumzo. Basi haraka wanapelekana ndani wakawashiane moto.
Mama, kwa nini lakini? Una shida gani Angel? Mbona kila kitu kwako ni makosa tu? Mama, nimekuona ulivyokuwa unamwangalia. Ehe, kwa hiyo kama nilikuwa namwangalia, hiyo inakuhusu nini? Mama, kwa nini lakini? Angel, baba yako tumeshamstiri na nimejaribu sana kujizuia, lakini na mimi ni binadamu, au ni dhambi kwangu kuwa na furaha? Yaani siamini kabisa umewaza hivyo mama. Angel, angalau mimi nawaza. Wewe je, unazunguka tu hapa nyumbani, yaani umeshindwa hata kujenga maisha yako. Chuma cha kwenye mshono. We mtoto, nimechoka kufuatiliwa kila kona. Hapa ni kwangu ujue.
Hehe, balaa kweli kweli. Basi wiki kadhaa mbele tunamwona Emmanuel akifika kumtembelea kaka yake baada ya kutoka jeshini. Akiwa pale sebleni, Angel anashuka kusurvey na anashangaa kumuona Emmanuel akiwa amevaa sare za jeshi alilopitia. Baada ya kumuona mtoto mzuri, mwamba anatafutana balaa kwani mtoto wa tajiri kashuka. Hello.
Yes, hi. Ah, wewe ni nani?
Naitwa Emmanuel, nimekuja kumcheki bro wangu kwani aliniambia anafanya kazi hapa. Na nilipofika aliniambia nimsubiri hapa sebleni kwani yuko njiani anakuja.
Kumbe ni mdogo wake Ray.
Ya, ndio mimi. Na ninaona mna nyumba nzuri sana hapa.
Asante, karibu sana na umependeza pia.
Oh, asante. Yaani Angel amezama bila hata swaga. Hiyo ndio tunaita love at first sight. Sio muda mwamba Ray anafika pale. Dugu, bro, ni kelele tu pale sebleni. Ray amefurahi sana kumuona mdogo wake baada ya muda mrefu sana. Angel anabaki kwenye mataa kwani alikuwa anatamani sana kuendelea kuongea na mwamba Emmanuel. Basi ile baada ya kipande cha nje tunamwona Angel akipata muda wa kuongea na Emmanuel. Bidada anafurahi sana kuwa na kampani ya mwamba na wanajenga chemistry nzuri sana kati yao. Wakiwa kwenye maongezi, Ray anaingilia kati na kuwakatisha. Nini kinaendelea hapa? Sikia Angel, kaa mbali sana na mdogo wangu, sawa? Bro, kwani kuna shida gani tena? Rudi huko dogo na kuepusha na hiki kimbunga hadaya. Angel alikuwa mpole huyo, kwani aliumia sana kushindwa kuwa karibu na mtu anayempenda kisa ugomvi wake na Ray. Basi kinyonge bidada anaondoka. Kwa upande wa Ray anaendelea kusisitiza tu, sitaki kukuona ukiongea naye tena.
Bro, tunaongea tu.
Dogo, yani siku ya kwanza tu ushapoteza focus. Sitaki kukuona ukiongea naye kabisa. Nakuomba sana dogo. Haya, twende huku, achana naye huyo. Basi kipande cha mjengoni, Angel anavyorudi room kwake, anampigia shoga yake kumpa ubuyu kuhusu Emmanuel. Yaani bidada hamalizi kabisa kumsifia mwamba Emmanuel. Naam, baada ya lapcha lapcha siku hiyo, Ray anaenda kuongea na bosi wake akimwomba mruhusu mdogo wake akae pale kwa muda. Boss lady hana nyingi, anamkubalia kwani furaha ya Ray ni furaha yake. Basi siku iliyofuata ile asubuhi, Angel anamkuta mwamba Emmanuel akiwa anapika jikoni. Yaani Angel anatafutana sana kuongea naye akimwomba muda waongee pamoja baada ya msosi. Naam, na mshikaji anakubali ombi lake. Baada ya kukubaliwa tu anafurahi kweli kweli. Basi baada ya msosi, pale nje ya mjengo tunamwona Angel na Emmanuel akitembea pamoja. Kwa upande wa juu mjengo, Boss Lady na Ray wanaona jinsi wawili wale wakiwa wanakula good time pamoja. Mwamba Ray remind balaa, hivyo anashuka sebuleni kuwasubiri. Boss Lady naye hakupoa kabisa. Ray akiwa pale kwenye ngazi, Boss Lady anashuka haraka kuwawahi, lakini anajikwaa na kuanguka. Mwamba Ray anamwahi na kumnyoosha mguu haraka, akionyesha kumjali sana bosi wake. Kwenye moja na mbili wanaangaliana sana, ikiashiria kuna kitu kinaendelea kati yao na ile moment inatengeneza hisia kati yao. Wakiwa kwenye tukio, Angel na Emmanuel wanawakuta. Hehe, mwamba Ray anasahau kabisa hata alichokuwa anataka kukifanya. Basi baada ya hapo, upande wa nje tunamwona Ray akimsubiri mdogo wake. Anapofika tu moto unawaka.
Dogo, nimeshakwambia uachane na Angel. Sawa bro, unanizuia lakini nakuona ukibengbeng tu na mama yake.
Kusikia vile mwamba anapata kigugumizi baraa. Hicho sio ninachokiongelea Emmanuel. Nimeshakwambia achana na Angel. Sawa bro, nimekupata, nimekupata. Basi siku iliyofuata ile asubuhi tunamwona Angel akishikilia picha ya baba yake kama kumbukizi. Kwa upande wa nyuma tunamwona Emmanuel akimfuata kuongea naye. Anapofika pale anamtia moyo na kumfanya ajisikie furaha. Katika mazungumzo anamuuliza ni kwa nini kaka yake anamchukia sana, na kinyonge Angel anamwambia alimkosea sana na anakubali makosa yake aliyomfanyia kaka yake, kwani alikuwa na uelewa mdogo sana wa maisha. Mshikaji anamshauri akamwombe msamaha kwani itaweka mambo sawa kati yao. Hivi Angel anakubali. Na baada ya hapo mwamba anaondoka Bila kuchelewa ile baadaye Angel anaenda kuongea na Ray na anamuomba msamaha kwa yote aliyomfanyia. Mwamba Ray hana nyingi, anaamua kumsamehe Angel. Na baada ya hapo ile mchana Angel anaenda kuongea na Nadia pia. Akiwa pale anamuomba msamaha kwa kasumba alizomfanyia na anampa zawadi kama njia ya kujenga urafiki wao upya. Naam, basi siku iliyofuata tunamwona Ray akienda kuongea na bosi wake. Anapofika pale boss lady anamjulisha kuwa anampa ofa ya kuwa managing director kwenye kampuni yake. Mwamba anafurahi sana kupata nafasi hiyo kwani ndiyo kazi aliyokuwa anaitafuta kwa muda mrefu sana. Yaani alimshukuru sana bosi wake. Baada ya hapo boss lady anaenda kuongea na Nadia na anampatia ofa ya kumwongezea mshahara kwa ajili ya utendaji wake mzuri wa kazi pale nyumbani. Bidada alifurahi sana ikionyesha ni mwanzo mpya kati ya wawili hao. Naam, siku zinaenda na tunaona chemistry kubwa sana kati ya Angel na Emmanuel. Yaani love inazidi kukua, love inazidi kudominate. Basi siku iliyofuata tunaona familia na marafiki wakisherehekea birthday ya boss lady. Ni mwendo wa kupop champagne tu. Yaani shangwe kama zote na siku hiyo inaisha kwa furaha. Basi Jumatatu inavyofika tunamwona boss lady akiwa kwenye mahangaiko ya kazi kama kawaida. Sio muda Ray anafika ofisini kwake na wanaongea mambo mawili matatu. Kwenye mazungumzo Mwamba anamsifia sana bosi wake na baada ya hapo anamwambia, Madam Lucy, nimeona ulikuwa ukiniangalia sana kipindi cha nyuma na ninapenda kusema I am single and ready to mingle pamoja na wewe kama utapenda lakini. Yaani Lucy alisubiri hayo maneno kutoka kwa Mwamba kwa muda na hamu sana, kwani yeye hakuwa na ujasiri wa kumwambia kabisa.
Basi hapo ndio mwisho wa filamu hii kali kabisa. Shouts out for the support. Asante kwa kutazama story hii, na kama umeipenda usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kile ninapopandisha video mpya.
Hala, over and out mafamilia.